Huo ni upepo wao kutoka wapi?
Huo ni upepo kutoka nadhani nyuma yako hapo.
Hamna.
Mm.
Ah, ishakuwa gwiji. Hatari.
Gwiji wa magwiji.
Saa 12 dakika 28. Shukrani sana kwa kuichagua Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM. Tukumbushane namba ya simu ile.
0742111777.
Kwa nini tunakumbushana? Kwa sababu katika vitu vya ndani leo hii swali ni uchafu wa fukwe.
Mm. Mm.
Je, wananchi tuna uelewa wa madhara tunayosababisha?
Mm.
Nitairudia, uchafu wa fukwe, fukwe za bahari zile.
Mhm. Mm. Mm.
Je, wananchi tuna uelewa au tunaelewa madhara tunayoyasababisha? Kwa nini tumekuuliza swali hili? Kwa sababu asubuhi asubuhi mapema kabisa ndani ya studio hapa Masaki tunaye Casto Kayombo. Yeye ni nani? Anafanya nini? Na kwa nini asubuhi asubuhi yote hii ameamua kuja kujiunga na wana Big City Breakfast? Atatuambia hapa. Karibu sana Casto.
Asante sana.
Karibu sana Big City Breakfast. Mimi naitwa Barbara Hassan.
Mimi ni Franki Kashonde, Bwana Casto Kayombo, karibu.
Asante sana.
Mm.
Casto ni nani? Anafanya nini na kwa ajili gani?
Jina langu ni Casto Agustino Kayombo.
Okay.
Mimi ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives.
NGO. Okay.
Yes, lakini pia ni mkurugenzi mkazi wa MBRC The Ocean Foundation ambayo ni taasisi pia ambayo yenyewe imeasisiwa nchini Ujerumani. Inaoperate kwenye nchi 56 ikiwemo na Tanzania pia.
Ngoja tuende taratibu. Hii ya kwanza.
Yeah.
Ya kwanza ni nini? Ambayo ni ya kwako.
Yes, Sustainable World Initiatives.
Ehe. Sustainable World Initiatives.
Initiatives.
Ambayo ina deal na nini?
Okay, hii
Au objectives zako ni zipi?
ni taasisi ambayo imeasisiwa na vijana.
Okay.
Lengo lake kubwa ni kuongeza ushiriki wa vijana katika ajenda 2030 hasa kwenye utunzaji wa mazingira. So kwenye taasisi yetu tunawafundisha vijana namna gani wanaweza wakawa machampion au tunasema wanaweza wakawa mawakala wazuri wa mabadiliko chanya katika jamii. Yes.
Hii ni wakati ambao tunaelekea kwenye
Ajenda 2030 tunasema kwamba kuna dunia sasa ina malengo ya dunia endelevu.
aha.
Sasa kwenye yale ajenda ya maendeleo endelevu ya dunia tunahitaji ushiriki wa vijana, lakini ushiriki wa vijana wenye tija unahitaji vijana ambao wamejengewa uwezo, vijana ambao wameandaliwa vyema kwenda kuzikumbatia fursa ambazo zinapatikana kwenye ajenda za maendeleo endelevu ya dunia.
Na ya pili
Ya pili ni MBRC The Ocean Foundation.
ambayo ni ya nani?
Hii imeasisiwa nchini Ujerumani, inafanya kazi kwenye nchi 56 ikiwemo pamoja na Tanzania. Nayo imejikita kwenye utunzaji wa fukwe na yes, huku manake tunahamasisha jamii kuweza kujishughulisha na usafi wa fukwe, lakini pia tunaelimisha umma kuhusiana na adha ya uchafuzi wa mazingira hasa ya fukwe, na pia tunaijengea uwezo jamii yenyewe iweze kuchukua hatua kwa sababu tunaamini kwamba ushiriki wa jamii katika jitihada za utunzaji wa fukwe ni msingi wa kufanikisha ajenda hii.
Aha. Hii ya foundation yako sasa umeianzisha lini?
Hii imeasisiwa mwaka 2021.
21. Umeshafanya projects ngapi mpaka sasa hivi na ipi ambayo ilikuwa na impact kubwa zaidi?
Tulianza 2021, tulianza na kampeni ya Safisha Elimisha ambayo ililenga kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya utunzaji wa mazingira, lakini sasa hizi tuna project inaitwa Vijana Craft.
Vijana Craft.
Yes, Vijana Craft tunachukua taka ambazo tunasema kwamba taka ni mali.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye project ya Vijana Craft tunabadilisha taka kuwa bidhaa.
Oh.
Tunatengeneza mikoba kutokana na taka, lakini tunatengeneza pia poti za maua kutokana na takataka, lakini pia yes.
Ah.
Lakini pia tunachukua nguo ambazo tunasema ni discarded clothes, nguo ambazo ni kuukuu, tunaweza kuzirejesha pia kwenye matumizi ya kawaida kwa kubadilisha.
Ndio.
Let's say labda ilikuwa ni
Kuna rafiki yangu alitengeneza, aliniomba jeans zangu zilizochoka choka, sijui anaziweka sijui kwenye chokaa sijui, alafu anaipinda hivi, anakata, akanitengenezea poti ya maua nayo mpaka leo na haivunjiki.
unapata poti ya maua. Yes. Yes. Tunafanya hizo pia. Lakini pia unaweza kukuta labda ni kikoi
Ah.
Ndio.
Ambacho mtu amekivaa amekichoka, unaweza ukabadilisha kikoi kikawa ni nguo ya kuogelea, mtu akaitumia kwenda nayo swimming na vitu kama.
Ndio.
Nafikiri siku nyingine itabidi niwabebee product hizo mnaweza kuziona.
Okay. Na kushangaa hujabeba tuone.
Yes. Kwa hiyo hizo ndo project mbili ambazo zimekuwa na matokeo makubwa sana kwa Sustainable World Initiatives.
Safi sana, safi sana. Nimeona kesho tarehe 5 ndo siku yenu, World Environmental Day.
Naam. Yes.
Mmejipangaje au mna nini hasa, kabla sijamwachia Frank Kashonde kukuuliza maswali yake?
Siku ya mazingira duniani, kuna ratiba nyingi sana kwa sababu tunaweza kusema ndo siku ambayo imepata hamasa kubwa zaidi kwa taasisi zisizo za kiserikali, vikundi vya kijamii kuweza kuiazimisha. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunashirikiana na taasisi nyingine ambazo zimeandaa program mbalimbali. Kuna program karibia tatu ambazo sisi tunatarajia kushiriki kwenye siku ya kesho.
Okay.
Kuna nyingine za usafi, zingine upandaji wa miti na zingine ni masuala ya uelimishaji wa umma. Lakini kwa sisi wenyewe tumeandaa program tarehe 8 ambayo itakuwa ni siku ya bahari duniani.
Ah, okay.
Yes.
Kwa sababu kuna vipengele katika World Environmental Day ni pana sana.
Yes.
Yaani mazingira ni mapana mno.
Mapana ni agenda.
Kwa hiyo nyie mmefocus kwa mwaka huu.
Yes.
Kwa mwaka huu ndo mmefocus kwa nyie mtadeal na issue ya ndo maana mna deal na ile taasisi nyingine ambayo mmesema
Yes.
imesajiliwa Ujerumani.
Naam. Naam.
Ah.
Yeah.
Labda changamoto kubwa ambayo unakutana nayo katika kuhakikisha kwamba majukumu haya yote yanatimia kwa pamoja, kwamba uhamasishe katika usafi wa fukwe za bahari, lakini pia kutoa mafunzo kwa ajili ya vijana wapya ambao labda wanaingia hasa tunapoelekea siku ya mazingira duniani. Wewe tangu uanze kujishughulisha naye mambo, changamoto kubwa ambayo umewahi kukutana nayo na ukatamani pengine kama serikali ingefahamu na kuingilia kati ni ipi ama ni zipi?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba sehemu yote ambayo utakuwa unaona kuna changamoto, manake hizo changamoto ni fursa. Na pasipo kuwepo changamoto inawezekana maisha yangekuwa hayana ladha kabisa. Yes, kimsingi kwenye swala la uelimishaji wa umma na kuendeleza jitihada za utunzaji wa mazingira, kila kijana ungemuuliza kwamba changamoto ambayo anaiona ni ipi, angekwambia labda ni ukosefu wa fedha. Lakini mimi naweza nikasema tuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa taarifa sahihi kwa vijana. Mara nyingi watu tunafikiri ajenda ya utunzaji wa mazingira ni ya kikundi fulani cha watu.
Ndio.
Tunafikiri kwamba kuna mtu ana wajibu wa kututunzia mazingira, ila kiuhalisia kama tungekuwa na taarifa sahihi, manake kila mmoja angekuwa anatimiza huo wajibu na pengine kazi yetu ingekuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo changamoto ambayo mimi naweza nikasema nimeiona kwa kipindi hiki ni watu hawana taarifa sahihi ambazo zinawafanya wasione kama wana wajibu wa kuchukua hatua za kukabiliana na madhira mbalimbali ambayo yanayakumba mazingira yetu.
Castro bado tupo naye.
Pengine
Bado tupo naye. Tupo naye mpaka pale kabla ya jicho la nje. Kwa hiyo tutakuja kukuuliza maswali mengine, plus utapata kusikia pia kutoka kwa wadau ambao wanaendelea kufuatilia Big City Breakfast asubuhi ya leo. Sawa eh?
Sawa.
Haya, maswali mengine yanakuja, usijali. Namba ni ile ile, Frank,
0742111777.
au kupitia social media accounts zetu, search to @MjiniFM kupitia Instagram, YouTube, X, Twitter zamani. Wapi nimekuuliza? TikTok na Facebook, right?
Bila kusahau wavuti wetu ambao ni www.mjinifm.co.tz.
Sasa hii inaitwa Dhahabu. Takataka imekuwa dhahabu ya Rapture, ipo na Damian Soul. Good morning.